Al Kheri Online TV.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Ndugu zangu waheshimiwa wajumbe, karibuni katika mkutano wetu. Tunafurahi tunapoona mmeitikia wito. Inaonyesha jinsi gani ambavyo viongozi wa dini tunathamini amani ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, kaka yangu Alhadi Musa Salum Nakshibandi, Mheshimiwa Spika wa Bunge mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Anna Makinda, na mjumbe wa kamati ya maadili, waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa viongozi kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano, kamati ya maadili, bodi ya wadhamini, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo katika mkutano wetu mkuu, jambo ambalo tulilitazamia wote, kwa kuimarisha chombo chetu kwa maslahi mapana ya amani ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitangulie kwa kutoa shukurani kubwa tena kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao wameungana pamoja nasi hasa katika mwitikio wa maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoyatoa tarehe 11, tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022 juu ya viongozi wa mikoa na wilaya kusaidiana pamoja na viongozi wa dini katika hiki tunachokifanya ya kuhakikisha tunakuwa wadau imara wa amani ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mbele yako bila kigugumizi niwataje viongozi wa mikoa ambao wamewezeshwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Amani Tanzania wanahudhuria katika mkutano mkuu wa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ameungana pamoja na viongozi wa dini katika kuwasafirisha mwenyekiti pamoja na katibu kuhudhuria katika mkutano huu. Naomba tumpigie makofi mazuri. Lakini pia naomba nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela mkoa wa Mwanza kwa sababu ya kuungana pamoja na viongozi wa dini katika kuwasafirisha viongozi kuja katika mkutano huu. Tumpigie makofi yake mazuri. Naomba tumpongeze mkuu wa mkoa wa Manyara kwa sababu ameungana pamoja na viongozi wa dini katika kuwasafirisha viongozi wa mkoa wake kuja katika mkutano huu. Mkoa wa Geita, mkuu wa mkoa wa Geita amehusika katika kuwasafirisha viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano kuja katika mkutano huu. Wilaya ya Chato amehusika mkuu wa wilaya. Wilaya ya Bukombe tumpigie makofi tafadhali. Mkoa wa Mara tumpigie makofi tafadhali. Mkoa wa Mbeya umeongoza kwa kiwango kikubwa kwa viongozi wakuu wa wilaya kuwasaidia au kuwawezesha viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano kuja katika mkutano huu, tuwapigie makofi. Lakini pia tunao viongozi ambao wamewezeshwa. Kuna mkoa, kama kuna mkoa ambao sitakuwa nimetaja hapa, ninaomba tafadhali wasimame, ambao wamewezeshwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuja katika mkutano huu, ninaomba wasimame, tungelipenda kutambua uwepo wao. Ni mkoa gani tafadhali?
Mkoa wa Simiyu, naomba tumpigie mkuu wa mkoa wa Simiyu makofi mazuri na asante kutoka Jumuiya ya Maridhiano Amani Tanzania. Mkoa gani tena? Mkoa wilaya ya Kasulu, mkuu wa wilaya ya Kasulu tumpigie makofi mazuri kwa sababu ya kuungana pamoja nasi katika kuwasaidia au kuwawezesha viongozi. Mkoa mwingine, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Asante kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa wilaya ya Siha. Na mkuu wa wilaya ya Moshi mjini ameungana pamoja na sisi. Wilaya ya Ileje kutoka Songwe, tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe na wilaya kwa sababu ya kuungana pamoja nasi hasa kutekeleza lile agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ndiye mgeni rasmi wetu leo tena. Mkoa wa Songwe pamoja na wilaya zake zilizotajwa, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu ya kuwawezesha wajumbe kuja katika mkutano mkuu huu. Mkoa wa Shinyanga, tumpigie makofi mkuu wa mkoa Shinyanga, amemwezesha mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuja katika mkutano huu. Kuna mkuu wa mkoa mkuu wa wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro, tumpigie makofi yake mazuri sana. Ndiyo. Wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya tumeshaupongeza kabisa kwamba umeongoza kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kuwawezesha wakuu wa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuhudhuria katika mkutano huu. Kuna mkoa mwingine wilaya tujataja. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, naomba nitoe pongezi kwa viongozi wetu wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao wameungana pamoja na viongozi walioko katika mikoa yao kuja katika mkutano huu ili kuweza kujadiliana pamoja jinsi ya viongozi wa dini kuendelea kuwa wadau wa amani ya Tanzania. Amani ni jambo kubwa, linahitaji wadau wengi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuilinda na kuitunza amani yetu ya Tanzania. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tunawashukuru kwa kazi hiyo kubwa ambayo mmefanya, na tunaendelea kuomba kwamba wale wakuu wa mikoa wengine na wakuu wa wilaya waungane pamoja na sisi ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu moja katika kuimarisha amani yetu ya Tanzania. Amani kwanza, Tanzania ni yetu. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi sasa nisome taarifa ya ofisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ya leo tarehe 10 mwezi wa 5 2023 katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, ukimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, naomba nitoe shukrani zetu kwa sababu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiwango kikubwa ambacho imeshirikiana na viongozi wa dini katika mchango wao mkubwa wa kudumisha amani yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tutoe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kudumisha amani ya Tanzania akishirikiana na wadau wengi wa Tanzania, lakini ni pamoja na viongozi wa dini. Tunaomba shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme juu ya yale ambayo katika mkutano mkuu wa mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 11 ambapo wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais ulikuwa mgeni rasmi na tumekuwa na mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano, Na mkutano mkuu ulitoa maelekezo kadhaa kwa sababu ya kutekelezwa na Jumuiya ya Maridhiano. Mkutano mkuu ulitaka uongozi taifa kutembelea mikoa yote ili kukutana na viongozi na kutatua changamoto wanazokutana nazo, na kazi hiyo uongozi taifa tumefanya kwa 75%. Mkutano mkuu ulielekeza kamati kuu kupitia katiba na maboresho maeneo yanayohitaji maboresho na marekebisho na kuleta katika mkutano huu mkuu ili yapitiwe na wajumbe kabla ya kupeleka kwa msajili. Kazi hiyo imefanyika kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi kuu tumefanya ufuatiliaji wa maelekezo yako ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kupatiwa ofisi na vitendea kazi katika nyumba za serikali zilizo wazi. Japo hatujafanikiwa kupata hadi sasa, tuna matumaini na maelekezo yako hata leo yataleta ufanisi katika maelekezo yako ya tarehe 28 mwezi wa 11 2022 yaliyotupa matumaini na ufanisi na utekelezaji wa shughuli za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika kuendelea kuwa wadau wa amani Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi yupo karibu nasi katika hili na tuna imani ya utekelezaji wake wa kupatiwa ofisi na vitendea kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumeshiriki kuhamasisha viongozi wa dini waliopo mpakani kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa jeshi la uhamiaji kudhibiti wahamiaji haramu ambao pia ni moja ya chanzo cha uvunjivu wa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumesimama na viongozi wengine kupinga ndoa chafu ya jinsia moja sambamba na ukatili wanaofanyiwa watoto na wanawake, lakini pamoja na wanaume pia wanaofanyiwa ukatili. Mafanikio. Mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumefanikiwa kuunganisha viongozi wa dini ya Kiislamu, dini za Kikristo, mila na desturi, na chifu mkuu ni mmoja wa viongozi wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kuonyesha umuhimu wa viongozi wa mila na desturi ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Tumefanikiwa kufanya mikutano mbalimbali ya kuiombea nchi yetu na dunia kwa ujumla kwa sababu ya swala la amani. Tumeshirikiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika utatuzi wa migogoro ya kijamii katika maeneo mbalimbali na wakuu wa wilaya hao na kupunguza kesi nyingi za kijamii zinazopelekwa mahakamani. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, Jumuiya ya Maridhiano imeipunguzia mahakama mizigo ya kesi nyingi zinazokwenda mahakamani. Tumeshiriki kuhamasisha wananchi wa Ngorongoro kuhamia kwa hiari yao Mvomero Tanga, na zoezi hilo limeendelea kwa amani, serikali yetu ikishirikiana na viongozi wa dini kuhakikisha Watanzania wanapata uelewa sahihi juu ya lengo la serikali katika kuwahamisha kutoka eneo hilo na kuwapeleka katika eneo lingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano kamati za amani tumehakikisha kwamba tunashiriki katika mafanikio makubwa ya sensa ya watu na makazi. Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeshiriki kwa kiwango kikubwa chini ya ushauri wa kamisa wa sensa Mheshimiwa Anna Makinda, mjumbe kamati ya maadili, na kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Maridhiano tunahamasisha na zoezi hilo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na sisi tukiwa viongozi wa dini tukiwa miongoni mwa wahamasishaji. Shukrani zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba shukrani zetu za dhati kabisa zimfikie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wewe binafsi makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishukuru pia na Mahakama ya Tanzania kwa kutupeleka baadhi ya viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mafunzo maalum ya mbinu ya utatuzi wa migogoro tarehe 29 na tarehe 30 mwaka 2022. Tunamshukuru mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda kwa kuilea jumuiya hii kutokea ilipoanzishwa hadi sasa, sambamba na Spika wa Bunge mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda kwa ushauri wake katika mambo mbalimbali ya kuimarisha jumuiya hii. Tunalishukuru Jeshi la Polisi nchini, IGP Mheshimiwa Wambura, kila tulipotaka ushirikiano wa viongozi wa Jeshi la Polisi, RPC katika mikoa yote, RCO katika mikoa yote, OCD katika mikoa yote, OCC katika wilaya zote, OCCID katika maeneo mbalimbali, tumepata ushirikiano, na pale tumekosa ushirikiano tulipowasiliana na viongozi wa ngazi za juu wa Jeshi la Polisi, viongozi wa dini, tumepata ushirikiano katika mustakabali wa kudumisha amani yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, msajili wa asasi za kijamii, wametupa ushirikiano mkubwa katika maeneo mbalimbali sisi kama wadau wa amani ya Tanzania na kutuwezesha katika mambo kadhaa kufikia hapa tulipofikia leo. Tunaomba shukrani zetu zimfikie Waziri wa Mambo ya Ndani na wewe mwenyewe ambaye umekuwepo leo kwa kumwakilisha mgeni rasmi. Tunawashukuru wadau mbalimbali wa amani ya Tanzania ambao wametupa ushirikiano katika nyakati tofauti tofauti. Tumekuwa na watu ambao wametuwezesha, wamesimama pamoja na sisi, tusingeliweza kuwataja mmoja mmoja, lakini wale wote ambao wamesimama pamoja na Jumuiya ya Maridhiano, kamati za amani katika kipindi chote, tunaomba shukrani zetu ziwafikie. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe changamoto kadhaa ambazo Jumuiya ya Maridhiano, kamati za Jumuiya ya Maridhiano Amani tunakutana nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa ni jumuiya kupata ofisi na vitendea kazi. Kama tulivyokueleza tarehe 21, tarehe 28 mwezi wa 11 2022, ukaahidi kulifanyia kazi na ukatoa maelekezo kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba tupatiwe jengo lolote la serikali lililohamwa ili tulitumie kama ofisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Hiyo mpaka leo imebaki ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine, viongozi wetu mikoani na wilayani kutotambulika na baadhi ya wakuu wa mikoa na baadhi ya wakuu wa wilaya na kupewa ushirikiano ulielekeza barua waandikiwe wakuu wa mikoa wote ili waweze kuwapa ushirikiano wenye viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Amani katika mikoa, katika wilaya, na Jumuiya ya Maridhiano na Amani ipo sasa katika nchi yetu mpaka ngazi ya kata. Hiyo nayo imekuwa changamoto. Changamoto ya gharama za vikao na mikutano kama hii ya leo, ambapo pia Mheshimiwa mgeni rasmi ulitoa maelekezo kwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwamba tuwezeshwe katika swala la vikao na mikutano kama hii ambayo wajumbe wanatoka katika mikoa 29 Tanzania, na wanapokuja katika mkutano kama huu, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa wao kukosa usafiri, wao kukosa gharama za malazi, chakula na gharama zingine. Hii ni changamoto kubwa. Mkutano wetu huu leo tusingeufanyia hapa, tungefanya katika ukumbi mkubwa, lakini viongozi wengi wameshindwa kuja kwa sababu ya changamoto hii ya kukosa uwezeshwaji wa gharama za usafiri, malazi pamoja na chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini uwepo wako wa kuwepo hapa leo ni majibu tosha ya changamoto ambazo tunazo, Na mengine ambayo hata wewe mwenyewe unayafahamu. Ndugu zangu, naomba kuwasilisha.
Naomba tuongeze makofi kwake. Huyo ni katibu mkuu wa JMAT. Safi kabisa, anaikabidhi. Naomba tupige yale makofi ya amani na maridhiano. Safi kabisa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.